Mchungaji. Kuna mtu ananiuliza upendo ni nini mchungaji? Upendo ni kitu gani? Upendo, nani anapaswa awe na upendo? Yusuf, kuna familia moja sioni. Naomba baada ya ibada kidogo utachomoka kidogo uifuatilie hiyo familia. Amen. Umesikia? Mchungaji, kuna mtu ananiuliza upendo ni nini? Kichwa cha somo kinasema upendo au nguvu. Upendo una nguvu. Upendo una nguvu kuliko mauti. Upendo una nguvu kuliko kitu chochote. Upendo una sumaku. Upendo unavuta. Upendo. Nadhani ukiangalia kwenye dayari zako inawezekana ndio mara ya kwanza kulifundisha au ni mara ya pili, lakini leo nitakuja kwa staili nyingine. Ninatamani nilimalize japo ni refu kidogo, lakini pale Mungu atakaponifikisha nitaachia hapo. Haleluya kanisa. Upendo ni nini? Upendo ni nini? Jibu lake, upendo ni kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Upendo ni kujitoa kwa ajili ya watu wengine bila kuangalia jinsia, bila kuangalia jinsia, bila kuangalia jinsia.
Andika hiyo pointi nyingine. Upendo ni kukubali kuteswa kwa ajili ya mtu mwingine, tena usiyomfahamu. Ayayayay. Tena usiye, halo, tena usiyemfahamu. Upendo ni kujitoa, ni kukubali. Upendo ni kukubali kuteswa. Upendo unakubali kuteswa kwa ajili ya mtu mwingine usiyemfahamu. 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 Upendo ni kukubali kwa ajili ya mtu mwingine tena usiyemfahamu. Kuwa tayari kupatwa na kitu chochote na kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Kubali. Kubali. Kubali kupatwa na chochote. Kubali kupatwa na shida yoyote kwa ajili ya mtu mwingine. Tunaangalia upendo. Tunaangalia upendo. Mfano, natolea mfano. Mwingine anafikiri upendo ni kukumbatia. Ni usimuuze, ni kugonga gonga. Si nani yuko hapa anayejua lugha hii? Akae hapo kwenye nyumba. Halo. Unatakiwa uende kuonyesha upendo. Mwambie jirani yako unatakiwa uende kuonyesha upendo. Tunaonyeshaje upendo? Tunaonyeshaje upendo? Upendo ni kama nini? Upendo ni kama nini? Unaonyeshaje upendo? Ana hapa anasema unatakiwa uende kuonyesha upendo. Mfano, umemuona mbele yako, kama upendo ni kukumbatiana. Natolea mfano. Kwa mfano, kama upendo tunaona ni kukumbatiana. Au mmoja atoke. Njoo. Hapa. Simama. Njoo na wewe. Halo? Naomba mkae. Upendo ni kufanya nini? Ni kukumbatiana. Eh? Upendo ni nini? Halo? Upendo ni nini? Nikuulize swali lingine. Mfano, ametokea mchungaji wako anakuja hivi. Wakati mchungaji anakuja, alafu nyuma ya mchungaji kuna kichaa anakuja. Au tusimuite kichaa, mwenye shida ya ufahamu. Wewe hapo ulipo nitafakari. Mbele anakuja mchungaji, alafu nyuma anakuja kichaa. Nikuulize, wewe utamkumbatia nani? Bila unafiki, niambie ukweli.
Sogea njiani.
Bila unafiki utamkumbatia nani? Kwa nini unamkumbatia mchungaji? Eh? Mchungaji ana miguu minne, ana macho manne, ana mikono minne, ana shida gani?
Jua. Ah, usikae juani.
Eh?
Usikae juani.
Eh? Kwa sababu ya nini? Maana yake yule mwingine hafanyi nini? Kwa nini usimkumbatie kichaa? Ah? Kwa nini usimkumbatie yule ambaye ana shida ya ufahamu? Shida ni nini? Ah, jamani, naomba tushirikiane. Kwa sababu ya nini? Kwa nini hamna upendo? Eh? Utamkumbatia nani? Umesema vizuri, nitamkumbatia mchungaji. Jichunguze moyoni mwako. Usifikiri Ni kawaida. Upendo sio kawaida. Sasa unapokuja kumkumbatia mchungaji, tayari haujaonesha upendo. Upendo ni kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine, ya nafasi aliyo nayo, kwa sababu ya muonekano wake. Kwa nini hujamkumbatia yule? Tunafundishwa hapa tuelewe. Upendo, tumeona hapa upendo ni kujitoa, ni kujikana, yaani ni kujiriziki kwa ajili ya watu wengine. Sasa upendo hauangalii hayo. Upendo hauangalii hayo. Cha kwanza ungeenda ukamkumbatia yule mlemavu wa ufahamu, yule kichaa, ungeenda ukamkumbatia, ningejua kweli una upendo wa kweli. Halo, tuko kwenye mtihani jamani. Wangapi wanajua tuko kwenye mtihani haya majira? Wangapi wanajua Yesu karibu anarudi? Wangapi wanajua Yesu yuko mlangoni? Lazima ujue, lazima utambue upendo. Leo tukitafuta upendo, zamani kwa tunaenda kutafuta upendo wapi? Malizia, tulikuwa tunaenda kutafuta upendo wapi? Kanisani. Lakini angalia, je, upo? Upendo upo? Upendo upo? Ukitaka kujua upendo upo au haupo, mkanyage mwenzako hapa alipo. Je, na mimi niliyevaa hii huu msumari. Nikukanyage leo. Kwanza utatoka nje, cha pili utatafuta panadol utameza, cha tatu utasubiri pikipiki utaondoka nyumbani. Kwa nini mchungaji anikanyaga? Kwa nini hajakanyaga mtu mwingine? Kwa nini anikanyaga mimi? Amenionaje? Anajifanya yeye ni mchungaji. Angekuwa mchungaji leo angenikanyaga. Angalia alivyoniumiza. Halo. Mwambie jirani yako upendo. Mwangalie hapo ulipokaa naye pembeni, upendo. Kazie na macho. Kazie na macho kabisa. Sema upendo. Upendo ni kufanya nini? Ni kujitoa. Ni kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Ni kujitoa kwa ajili ya mwingine. Hatusemi upendo wa mdomoni. Hatusemi upendo wa mdomoni. Hatusemi upendo wa mdomoni. Hapa jibu, umemkumbatia mchungaji kwa sababu ya nafasi yake. Kwa sababu ya nini? Ya nafasi. Kwa ajili ya nafasi. Upendo uangalie hayo. Upendo unaweka vitu vyote pembeni. Halo? Amina. Nasema upendo unaweka vitu vyote pembeni. Kama vitu gani? Majibu si unayo. Kama vitu gani Moses? Upendo ni kuchukua vitu vyote kuviweka pembeni, kuona ni ubatili mtupu. Vitu vyote. Kuna watu wana upendo kwa sababu ya vitu. Kuna watu wana upendo kwa sababu wameona jambo. Kuna watu wana upendo kwa sababu wanamfahamu fulani. Kuna watu wana upendo kwa sababu bosi anamwongezea mshahara. Tunaenda sasa.
Amina.
Upendo uangalii hivyo. Upendo unakusanya vitu vyote unaweka pembeni kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mtu, jamani, kwa ajili ya mtu. Ukikaa kimya mimi sikuelewi. Mimi mchungaji napenda watu wawe na uelewa. Kwa hiyo ukiitikia najua kwamba kuna kitu unapokea. Kwa ajili ya watu wengine.
Amina.
Upendo sio wewe tu, unajilimbikizia wewe tu, unajiongezea wewe tu. Upendo ni kwa ajili ya watu ni kujitoa.
wengine,
Maana yake unamaanisha ndani, unajitoa, una mzigo ndani yako, kuna kitu kinachemka.
Upendo. Upendo hujivuni. Mimi mzuri, mimi nimeumbwa hivi, mimi nina hiki, mimi sijui hivyo. Upendo uangalia hayo mambo. Hayo mambo yote ni ubatili. Suleimani alitafuta wanawake 700 akaongezea 300 akitafuta furaha na amani. Baadaye alipochoka alisema nimehesabu vyote kuwa mavi matupu. Kuna mtu unaongea naye? Kuna mtu unaongea naye? Kuna mtu unaongea naye? Mungu akupe kujua upendo ni nini. Upendo ni kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Ni kujitoa. Yaani unajitoa mzima mzima, sio unajitoa robo robo na nusu nusu. Mzima mzima kwa ajili ya watu wengine. Upendo. Lazima ujue nafundisha kitu gani. Lazima ujue. Maiki baba na tu. Ubaguzi. Upendo sio kusema fulani namfahamu ndio umuoneshe upendo. Ukimwona mwenzako unapiga kifungo. Kwa sababu fulani unamjua, huyo ndo unamkumbatia. Kwa sababu yule hujui unaanza kumwangalia. Hata kanisani upendo uangalii kabila. Kama una makabila, hapa hamna makabila. Upendo uangalii dini, upendo uangalii makabila, upendo uangalii nisoma naye fulani, upendo uangalii yoyote. Upendo ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Upendo ni sawa sawa, wote ni sawa. Halo, wote ni nini? Sawa. Ukianza kusema huyu ni soma naye, huyu ni mke wangu, huyu ni dada yangu, huyu ni kabila yangu, huyu ni dini yangu. Upendo uangalie hayo. Naomba uondoe kabisa kwenye ufahamu wako. Ongea na mtu mmoja. Ondoa kwenye ufahamu wako, ndipo Mungu akiwa anatuponya, hatuponyi kwa sababu ya makabila, hatuponyi kwa sababu ya dini fulani, hatuponyi kwa sababu ya vyeo, hatuponyi kwa sababu ya uzuri, anatuponya wote. Sema sawa. Anakuponya wote sawa, kufuatana na wewe kiwango ambacho umejiandaa ili aweze kukuhudumia. Hana ubaguzi. Ndio maana nakwambia upendo hujivuni. Ukiona unajivuna, hiyo ni hatari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo linahitaji upendo. Sema amina. Kanisa la leo linahitaji upendo. Tena sana. Tena sana. Mtu yoyote asiyejua msaidizi, sema msaidizi. Upendo ni msaidizi. Sema upendo ni msaidizi wako. Maana ukiwa na upendo utakuwa na unyenyekevu. Ukiwa na upendo utakuwa na unyenyekevu. Ukiwa na unyenyekevu utakuwa na utii. Ukiwa na utii utakuwa na usikivu. Na ukiwa na usikivu utakuwa na utulivu. Ni vitu vinaendana hivi vitu. Na ukiwa na usikivu utakuwa na hekima. Ni vitu ambavyo haviachani. Halo, naongea na moyo wa mtu mmoja. Sema moyo wangu, naomba uwe na upendo. Sema moyo wangu, naomba uwe na upendo. Tena upendo kwa moyo wako wote, tena bila kuwa na wasiwasi. Sema kumpenda mtu bila kumtangaza. Bila kumtangaza. Kuna watu wakitoa msaada anafanya nini? Anatangaza. Upendo unaendana na utoaji. Sema mchungaji, tumekuelewa. Upendo unaendana na nini? Na utoaji. Na unapokuwa unampa mtu kitu usitangaze.
Upendo unaendana na nini? Na utoaji. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna watu wanatoa msaada ili waonekane, na wao wapo. Mwambie jirani yako, na wao wapo. Yaani anatoa msaada lakini aonekane kwa watu. Anatoa msaada, anatangaza. Anaenda kutangaza. Ukitangaza unakataliwa na sifa zako. Mungu anakukataa. Nimesema ukishatangaza Mungu anafanya nini? Unataka sifa kwa watu. Kuna watu wanatoa ili wawe na sifa. Kuna mtu anatoa ili awe na sifa, watu wampigie na makofi. Huo sio upendo. Upendo uangalia. Upendo unaficha. Sema unaficha. Unapomsaidia mtu unaficha. Usiseme. Ukishasema unajipunguzia nafsi zako kwa Mungu. Umejipunguzia nafsi. Upendo sio wa hivyo. Upendo ni kumstiri mwenzako. Upendo ni kujitoa, ni kujikubali. Unalipa gharama, unakufa kwa ajili ya mtu mwingine. Tena usiyemjua. Tena usiyemjua. Tena ambaye kusoma naye. Tena ambaye sio wa kabila yako. Sio wa Bukoba, sio wa Moshi, sio wa Mwanza, sio wa Dar es Salaam, sio wa Kigoma. Wewe angalia, toka hapa uende Dar es Salaam. Mimi naangaliaga kabila yote. Ukitoka hapa ukakutana na mtu wa kweli, hey, unafurahi, unamkumbatia, unaongea na lile, unaongea. Ili mradi tu umesikia ni kabila lako. Lakini mwingine unampiga kitu. Hiyo sio upendo. Hiyo sio upendo. Upendo hauna makabila. Upendo hauna makundi. Halo. Upendo. Nafundisha kitu kikubwa sana. Angalia mke na mume ndani. Upendo unakataa. Upendo wa mwanzo sio wa sasa. Mimi nawaambiaga, angalia hata upendo kwa Mungu wako. Jinsi ulivyookoka mwanzoni na sasa hivi ndivyo ulivyo. Yaani mwenyewe una majibu ya kujaza hapo kwenye hilo daftari. Jinsi ulivyookoka, ule mwendo uliokuwa unaupiga, ile safari ulikuwa unapiga, yaani maombi uliokuwa unayatamani, na ukiingia kwenye maombi Mungu huyo hapo. Lakini sasa hivi ukiingia kwenye maombi unampapasa Mungu. Inawezekana ukaanza asubuhi mpaka saa 12 na Mungu hujamsikia na Roho Mtakatifu hajakusemesha kitu chochote. Kwa sababu gani? Punguza upendo. Na vitu vinavyopunguza upendo ni nini? Manung'uniko. Ukiona mtu anaanza kunung'unika hata ndani ya familia, huyo ni hatari sana. Saa yote ni mauti inaingia. Upendo upo. Ukitaka kupoteza Mungu, poteza upendo. Ukitaka kuwa na Mungu, kuwa na upendo. Nimesema? Nimesemaje huku? Na huku nimesemaje? Ukitaka kuwa na Mungu, anza kutafuta upendo. Upendo ni hazina kubwa kwenye maisha yako. Pasipo upendo, yote ni kazi bure. Upendo uangalii fulani ana jicho la chombo. Upendo uangalii huyu mtu amekaa kushoto kulia. Upendo uangalii una umbo la saa 10. Upendo uangalia mama. Kaa vizuri na mwenzio. Mwambie jirani yako, kaa vizuri na mwenzako. Usibague. Tena kuna mwingine akikaa anasema kweli kabila gani? Upendo uangalia hayo mambo. Upendo hauangalii hayo mambo. Mwambie jirani yako, upendo hauangalii hayo mambo. Rudia tena. Kuna pointi nyingine, upendo ni kujikana na kumweka mwingine mbele. Sema upendo ni kujikana wewe na kumweka mwingine mbele. Tena Mungu anatupima kwa vitu vidogo vidogo. Unaingia kwenye ice, unakutana na wazee hao waliokuwa wanaruka hapa, wanaimba, wanashuhudia, alafu umekaa kwenye kiti, mzee kama huyu anaingia, umeng'ang'ana, umekaa kwenye hiyo siti, unaangalia simu yako ya WhatsApp, unageuka unamwangalia, ameshikilia chuma, Alafu nasema nitaenda kanisani, ninaomba, ninalia, ninaomboleza na makamasi. Mungu asikii. Kwa maana gani? Huna upendo. Ungekuwa na upendo, ungempisha huyu mzee akakaa, ungempisha huyu baba akakaa, ungempisha mchungaji akakaa. Sema amina kama unanielewa. Mungu atusaidie. Pendo. Pendo sio kitu cha kawaida. Upendo ni kujikana na kuweka mwingine mbele. Kwa maana gani mfano? Kwa maana gani mfano? Ndani umebaki na mchele kilo moja, alafu anakuja mtu ana njaa, anakwambia sijala siku 4. Upendo uko hivyo, unampa na wewe haujui utakula nini. Unampa, unatoa ule mchele unampa, alafu wewe haujui utakula nini. Huko ndio kujitoa kwa ajili ya mtu, huko ndio kujitoa kwa ajili ya mtu. Nisikilize vizuri, nimesema anakuja mtu na wewe ndani umebakia na mchele kilo moja, alafu mchele kilo moja anakuja mtu maskini ambaye ana njaa sana, anakwambia nina njaa. Mtu mwenye upendo anachukua ule mchele kilo moja anampa, anajui yeye atakula nini, ajui mchana itakuwaje, ajui jioni atakuwaje. Ukishatoa ukampa, maana yake umesimama kwenye mpango wa nani? Wa Mungu. Alafu uje uangalie kama utashinda njaa, uje uangalie kama utalala njaa, uje uangalie kama mtoto wako atarudishwa shule, kwa sababu umejitoa kwa mwingine, naye Mungu atajitoa kwa staili yake nyingine. Namkumbuka yule mwanamke aliyekuwa amebaki na kaunga kadogo, akasema nimebakiza nile mimi na mtoto wangu nife. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Alipoenda Elisha akamwambia nipe huo ako kaunga nile. Alimpa, akumpa. Alipompa ikawaje? Ilikawaje? Ilikawaje? Watu walikuwa na njaa wote, lakini yeye kwa sababu ya kumpa mtumishi, angalia Mungu alichokufanya, akakashibisha ghala lake, alikula mpaka akasaza. Wengine wanakufa na njaa, yeye bado anaendelea kula. Sema kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Wewe una stoko, Mungu amekujalia, umeweka vyakula vya mwezi mzima, kuna mchele, kuna unga, kuna kila kitu. Mtu anakuja kuomba, unaambia hawa nao wamezidi, hawa nao kera, hawa nao ombaomba. Ukishafanya namna hiyo, maana yake wewe hauna upendo. Hivyo vitu umevipata ni kwa neema. Tena cha ajabu, mwingine anapika chakula mpaka anamwaga jalalani, lakini alikuja kuombwa kilo moja ya unga alishindwa kumpa. Na mambo mengine tafakari, sio kwamba mtu amekuroga, sio kwamba mtu amekuroga, sio kwamba ni mizimu inakutesa, ni vile ulivyo, ni vile ulivyoandaa maisha yako, ni vile ulivyojiandaa wewe moyoni mwako. Kuna wangapi ambao wakikuijia unaweza ukawasaidia? Halo, upendo. Sio kwa nini Mungu anatupa hivi. Juzi ametupa imani, leo ametupa upendo. Halo, kuna jambo gani? Mwambie jirani yako kuna jambo gani? Halo, wewe hujui utakula nini, lakini hayo yote hujalishi, unatoa kile ulicho nacho unampa mwingine. Hapo ndio inaitwa nini? Sema upendo. Jambo lingine, upendo hauna ubinafsi. Nimesemaje? Andika vizuri notisi zako kwa maisha yako. Upendo hauna ubinafsi. Ukiona una ubinafsi, Ngano, sijui una sukari, una mafuta, una maini, una manyama, una mpaka nyama za kumaliza wiki nzima. Mwingine anaweka kwenye mafriza, lakini alikuja kuomba, mwenzako hana hata matembele. Tembele la shilingi ngapi? 200 hana, lakini una makuku, una masamaki kwenye friza, una maharage, una nini, lakini huyu mtu amekuja kukuomba, umemnyima. Alafu nasema mimi na upendo. Ukienda kanisa, mwenzako amekosa 200 ya kununua matembele, amekosa 500 ya kununua unga roho, alafu nasema wewe ni Mkristo. Hapana, hapana. Mwambie jirani yako hapana. Mwambie hapana. Mwambie unahitaji kuombewa wewe. Mwambie kabisa unahitaji kuombewa kabisa. Hivi vitu vyote umejaza ndani, magunia ya mahindi umeweka ndani, mchele na kilo 50 ziko ndani, lakini angalia umesaidia wangapi? Halo, tunatafuta upendo, tunatafuta nini? Upendo. Kwa hiyo upendo ni kumtanguliza mwingine mbele. Andika hiyo pointi nyingine. Upendo ni kumtanguliza mwingine mbele. Upendo ni kuweka wengine mbele na wewe ukakaa nyuma. Nimesema nakufundisha vitu vigumu, naona unahangaika, lakini lazima ujue upendo ni nini. Upendo ni kuwaweka wengine mbele. Mfano, watoto wameshinda, huyu anaenda form 1 na huyu anaenda form 1. Warafiki yako au jirani yako anaenda form 1, na wote wanaenda shule. Upendo uko hivi, unaona mtoto wa jirani yako ameshinda vizuri, hana uniform, hana madaftari, hana vianzio, lakini wewe na mtoto wako na wewe ameshinda. Sasa mwenye upendo anatanguliza yule mtoto wa jirani yake, anamsaidia, anampa daftari, anaenda anamnunulia uniform, alafu wa kwake anamwambia subiri wiki ijayo nitakupeleka. Kuna watu wanasema wewe mchungaji, acha hizo bana, usituumizie hizo roho. Nawasikia mimi sinaongea huku, tunamwambia acha hivyo bwana, unataka kitu mpaka lini? Kuna sauti naisikia, ndio maana nimesogea. Kwa hiyo upendo unamtanguliza kwanza yule mtoto wa jirani yako, unahakikisha umempeleka shule. Ukitoka sasa ndio unamchukua wa kwako, unamwambia twende mjini tukatafute uniform, tukatafute kama iko bowling magodoro, lakini tayari wa jirani yako umempeleka, tayari wa ndugu yako umempeleka, tayari wa rafiki yako umempeleka. Unarudi sasa baba, jibu na maswali yote unayo. Ukiona unatanguliza wa kwako, amekuja umetanguliza wa kwako, sijui imekuja wa kwako, sijui hiki ni wa kwako, alafu hiki ukifanya, maana yake upendo haupo. Unaona kwamba tunatafuta kitu cha gharama sana, lakini na ushirika huko ndani. Unaona hiki kitu ni kigumu sana, lakini ni chepesi ukiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu sio wewe utatoa. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusukuma. Tena unaweza ukalala ukaota ndoto, Mungu anakuambia yule mtoto aende shule, yule mtoto aende shule, yule mtoto aende shule, na usipompeleka shule kipigo. Wangapi wamepigwa na Mungu aliwaelekeza? Lakini Mungu anakuambia nenda kaombe madhabahuni, nenda kaombe madhabahuni na utaki, nenda kaombe madhabahuni. Baadaye mapigo yanaanza, magonjwa yanakuja, maskini unakuja, shida zinakuja. Ukienda kwenye maombi, Mungu haya anatokea wapi? Anasema hivi, nilikwambia fanya hivi ukufanya. Maana yake kuonesha upendo. Kama ungekuwa unanipenda ungenisikiliza. Nilikwambia kaombe madhabahuni, kuna mtu yatima kule, Mungu anataka amuinue. Kumbuka Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu ili Mungu amkumbuke yule yatima. Kuna watu wamelia, Baadaye unasema unajua ukisaidia hawa watu ni wa kuzimu. Nani aliambia wewe kwa kuzimu? Ukisaidia hao wangapi pale mjini unawapita huko, wakikuomba hiyo unapandisha mguu. Njaa, njaa. Unaambia huyu ni wa kuzimu, huyu unapomuona na macho mekundu, huyu atachukua uchumi wangu. Umeshindwa kumsaidia. Kumbe Mungu alikaa ndani yake. Mungu anatumia watu. Mungu alikutumia. Kuna mtu mmoja, siku moja nilikuwa natoka Mwanza, nimepanda kwenye gari, wakapandia au kupandia pandia njiani. Baadaye yule alipopanda akampa dereva, akampa hela kidogo. Huyu akamwambia hapana. Kwanza anasema sikia, kama hela yako haitoshi shuka. Shuka. Na anapotaka kumshusha ni porini, akamgeukia mtu mmoja akamwambia, jamani, naomba uniongezee. Na ilikuwa imuongezee shilingi ngapi? 5,000. Naomba uniongezee. Anasema wapi? Sina. Akamgeukia mwingine, naomba uniongezee. Kwanza anasema, akamwambia dereva, simamisha gari. Huko tunakutana na matapeli tapeli. Angalia huyu kapanda gari na hana hela. Mshushe hapo, mshushe hapo. Dereva anasema mshushe, watu wanasema mshushe. Nikasikia uchungu. Yaani nikasikia huko ninachana. Nikasikia sauti inaniambia hivi, wewe una hela, msaidie huyo. Usimpe yeye, mpe mkono. Wakati sasa wakamwambia chukua mzigo wako. Pale anaenda, alikuwa ni kijana kijana tu, ni kama wakina Joshua, ni kijana kijana. Huyu mwingine anasema itakuwaje kijana hivi anakosa hela, muongo huyu, msachi, nenda mshikashike. Yaani wamemshikashika kila mahali, wanatafuta shilingi na watu wako kwenye gari, sio kwamba hawana hela. Ukitaka kujua watu wana hela, subiri mnaposhuka kwenda kula. Mkifika sehemu ya kula, gari likasimama, kila mmoja anaagiza kuku, mwingine anaagiza nyama choma, mwingine anaagiza nini. Unashangaa watu wana hela, lakini hawakumsaidia yule mtu. Nasikia sauti inaniambia huku ndani, nasikia natibuliwa, nachemka. Sauti inaniambia, hebu msaidie huyo kijana, msaidie asibaki porini, na ni usiku jioni kwenye saa mbili mbili. Nikasema hii sauti ni kweli. Sauti nyingine ikaniambia, chukua hiyo hebu mpe. Na kwenye mfuko nilikuwa nimebakiza 5,000 kwenye pochi. Elfu ngapi? 5,000. Nikaanza kupiga mahesabu. Unajua shetani yuko hivi, ukitaka kumsaidia mtu atakuja sauti hizi, sauti itaanza kukuambia, unajua unatoka hapa utafika pale mjini, ukifika pale Mbauda utashuka, ukishuka utafika usiku, na wabajaji atakwambia 10,000. Kwa hiyo wewe hautaweza kutoka pale na umebakiza 10,000 yenyewe. Nikasikia hiyo sauti nikasema shindwa. Nasikia nikemee hiyo sauti. Baadaye nikamwambia Konda, subiri subiri. Konda asi amefika hivi mlangoni yule baba. Nikamwambia Konda subiri. Konda akaja. Unasema? Nikamwambia naomba hiyo hela ninipe. Mpe. Mpe. Nikamwambia hii hapa. Akamwambia nenda ukae. Mama yako ndio huyo. Pigia Yesu makofi. Yaani Konda anamwambia yule kijana, mama yako ndio huyo. Amekuokoa, ungeliwa na simba. Nikamwambia Konda usimwambie hivyo. Wewe kata hela yako nirudishie hela yangu. Akaja kijana maskini ana nguvu. Akaja eti anataka kupiga magoti kwenye basi. Nikamwambia ni Mungu amekupa sio mimi. Nikaja na 5,000. Nakupa ushuhuda. Nilipokuja na ile 5,000 nikapanda bajaji. Nilipofika pale Mbauda nikapanda bajaji. Nilipopanda bajaji nikaja mpaka pale nyumbani. Nikashuka, nikabakiza 1,000. Nililipa 10,000. Nikalala, ilikuwa Jumamosi. Jumapili nikaingiza ibada hapa. Jumatatu, Jumanne Mungu anaenda kufanya miracle. Nimekaa nikaona hela imeingia kwenye simu. Hela ni kubwa, 600,000. Nikasema ngoja nisubiri. Hii hela ni ya nani? Nikakaa nikasema labda aliyetuma hela amekosea atarudisha. Nikakaa nikasubiri. Haijarudishwa siku ya kwanza. Siku ya pili nikasema nani amechukua hela? Nikasema Mungu asante umenipa. Halo?
Hela ya vocha. Piga Yesu makofi. Haleluya. Hela ya vocha 5,000 na shilingi ngapi? Binadamu. Lakini angalia, je, nisingempa yule mtu? Unajua kuna wakati Mungu anatujibu na hatujui kama anatujibu. Mungu anaweza akakuletea mtu, amemleta makusudi ili angalie upendo wako uko wapi. Angalie tena, anaweza akaja kwenye mazingira ya mtu ambaye haeleweki eleweki. Anaweza akaja mtu ambaye yuko kama kichaa kichaa. Sasa mimi alikuja kwa mfano wa bouncer, unasema huyu bwana ndio anakosa 5,000. Yaani ukimwangalia muonekano wa juu anaonekana na pesa, lakini muonekano wa juu anaonekana na pesa, muonekano wa ndani hana kitu. Halo? Nikamwambia Mungu, sasa unajua nilikaa nikatafakari. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, unakumbuka nilikuja kwenye basi, nilikuwa nimekuja kupima upendo wako, na yule mtu nilimleta mimi, nilitaka nijue upendo wako uko wapi, lakini ulishinda mtihani, na hiyo ni mimi nimekupa. Maadamu umekubali kidogo na kikubwa nitakupa. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu ana sababu. Mungu ana sababu. Anaangalia upendo wako ni kwa mtazamo wa nje au mtazamo wako ni mtazamo wa ndani. Lazima uangalie kuna mtazamo wa nje, kuna mtazamo wa wapi? Wa ndani. Nikapimwa. Mwambie jirani yako, mwenzako alipimwa. Wewe ni wangapi wamepimwa? Wangapi wamekuja kwako na umewafukuza? Wangapi wamekosa hata 200 kwenye ice umeshindwa kumuongezea? Halo? Wangapi waliokuja wako uchi? Una nguo mpaka hazijulikani kwenye kabati. Wangapi umempa hata hii suruali, hata kama haimtoshi, mpe aende apunguze. Nimesema mpe aende apunguze. Una suruali mpaka zinaliwa na mende. Halo? Mungu atusaidie kuyajua haya. Lazima tutafakari. Unaposema upendo sio maneno, upendo ni matendo. Umelima mboga nyingi pale nyumbani, zile mboga ni mara ngapi umefunga hata ukasema ngoja nipeleke kanisani, itapigwa hata mnada niongezee kwenye hela ya kiwanja. Wangapi bado tuna nadhiri za kiwanja? Mungu ameniambia utoe, sio tufute. Tena amesema hivi, mtu akichelewesha mimi nakasirika, ni mpumbavu. Kuna mtoto wangu anamwambiaga babake, baba, nipe mimi ile sadaka yangu nipeleke, sitaki kuwa mpumbavu. Yaani nimeenda kusoma alafu niwe mjinga. Mungu ameniambia hivi, kama uliahidi hela ya kiwanja hapa ili tumketishe Mungu hapa, ameniambia utoe. Nimesemaje? Ameniambia utoe, tena usibakize hata sumi, kwa sababu jinsi unapotoa ndivyo unapoonyesha upendo kwake. Haumtolei mchungaji, haumtolei baba Matayo, haumtolei Moses, haumtolei Yusufu, unamtolea yeye Mungu. Kuna mtu ananielewa? Ondoa nadhiri zako. Mhubiri 5 mstari wa 4 na kuendelea, anasema mimi Mungu anakasirika. Yaani unaanza kuomba, anasema nakukasirikia, na haishi kukasirika, anasema kazi na haribu. Saa nyingine kazi imekufa, wala shetani hahusiki wala mizimu. Anayehusika ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa, tunatafuta kitu kinaitwa nini? Sema upendo. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema Bwana Yesu, naomba neema ya upendo, neema ya matendo iwe ndani yangu, neema ya matendo iwe ndani yangu, nikutolee kwa upendo. Sehemu ya kusaidia iwe ni sehemu ya maisha yangu, iwe ni sehemu ya maisha yangu, iwe ni sehemu ya uchumi wangu.
Nini? Gharama. Upendo ni kuwaweka wengine mbele. Tunaangalia upendo. Upendo ni kuwaweka wengine mbele. Upendo ni kumtanguliza mwenzako mbele. Upendo ni kumjali mtu. Upendo sio kitu cha ambacho ni cha kuigiza. Upendo sio kitu cha kufanya nini? Cha kuigiza. Mungu anatujaribu kwenye vitu vidogo vidogo. Mungu anatujaribu kwenye vitu. Kama mimi mchungaji wako nilijaribiwa kwenye kitu kidogo. Sema kwenye vitu vidogo. Pengine Mungu anakujaribu kwenye utii. Andika. Mungu anakujaribu kwenye utii. Mungu anakujaribu kwenye uaminifu. Mungu anakujaribu kwenye unyenyekevu. Na mtu mnyenyekevu anakuwa na upendo. Kwa hiyo ukimsaidia mtu chakula au karo au mavazi, unajua ya kwamba unamsaidia nani? Mungu. Petro, tusome Petro wa kwanza. Twende sasa kwenye neno. Petro wa kwanza 4 mstari wa 8 mpaka wa 9 na wa 10. Naomba unisomee. Petro wa kwanza 4:8 mpaka 10. Tunatafuta upendo. Naomba unisomee. Nisomee hapo mtumishi. Petro wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 9 na wa 10. Uone upendo ulivyo na nguvu. Simama usome. Upendo. Upendo. Mungu hapa anaonyesha msisitizo wa Mkristo. Msisitizo. Simama Pastor Amen. Mbona usomi? Mwingine aliyepata asome.
Nimeshapata. Nne ngapi?
Petro wa kwanza 4 mstari kuanzia wa 8 mpaka wa 9 na wa 10.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Wa 8 mpaka wa 10.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote. Hebu mwambie jirani yako zaidi ya yote. Hajakusikia. Mwambie unanipenda. Au inawezekana hata hapo umenikimbia. Inawezekana huko lakini moyo wako unaulazimisha unipende. Hapa kuna upendo wa wanadamu na upendo wa Mungu. Tutaangalia. Rudia tena mtumishi.
zaidi ya yote,
Zaidi ya yote
kuweni na juhudi nyingi
kuweni na juhudi. Hivi mtu akikwambia juhudi amekwambia nini? Naongea na watu wa kule nyuma kule kule kwa kina Boazi. Mtu akikwambia una juhudi, maana yake amekwambia nini? Huyo mtoto anayesumbua mpeleke anyonye.
Bidii,
Amekwambia nini? Una juhudi. Anasema muwe na juhudi, maana yake muwe na bidii. Zaidi ya yote muwe na nini? Na juhudi.
kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi.
Kwa sababu anasema
Upendo hustiri wingi wa
upendo unastiri wingi wa dhambi. Endelea.
mstari. Naendelea.
Nimekwambia mpaka wa 10.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi. Upendo pasipo manung'uniko.
Mpendane pasipo.
Ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu. Yesu Kristo.
Amen. Hapa unaona ya kwamba upendo ni zaidi ya fedha na dhahabu. Upendo unastiri wingi wa dhambi. Mungu anaonesha msisitizo wa Kristo kupendana. Mungu amesema tuwe na juhudi katika upendo. Mwambie jirani yako, anza kuwekeza kwenye upendo. Mwambie tena, kama kuna vitu unapaswa uwekeze, wekeza kwenye upendo. Wekeza. Hiyo ndio nafasi ya Mungu. Na mwingine anisomee kule Wakorintho wa kwanza 13. Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza. Soma upande huu nyie mliokaa huko, wa baba huko.
Biblia inasema
Simama.
nijaposema kwa lugha za wanadamu
Ijaposema kwa lugha za wanadamu
na za malaika, kama sina upendo,
na malaika, kama sina upendo.
nimekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo,
Ndiyo, kama sina upendo si kitu.
si kitu mimi.
Ngoja nikwambie, hata kama una magorofa, hata kama una ndege, hata kama unatoa mapepo 10,000 kwa siku, hata kama unatoa unabii, hata kama una mabilioni, kama hauna upendo, yote ni kazi. Ndio maana nimekwambia kitu cha kwanza, wekeza kwenye nini? Kuna watu hawaendi kanisani lakini wana upendo, wanasaidia wewe. Hey. Wengine wanasema wale wanaosaidia wanatoka kuzimu, na wewe nenda utoka kwa Mungu. Sasa unajua Wakristo tumejiliwaza kwa vitu vya kawaida kawaida. Wale wanaotoaga wanatoa kwa shetani, na wewe utoe kwa Mungu wako, uwasaidie watu. Hivi mtu anayesaidia watu utalingana naye? Nakwambia utalingana naye. Amesema hata kama unanena kwa lugha, yaani unakutana na Mungu ana kwa ana hivi, kama hauna upendo, yote ni kazi, yote ni kazi bure. Endelea kusoma, sijamaliza. Tuangalie kazi ya upendo tukaombe. Tunahitaji upendo kwenye kanisa.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
Tena nikitoa mali zangu zote nikalisha maskini,
tena nikijitoa mwili wangu niungue moto,
nikitoa hata mwili wangu, kama sina upendo.
kama sina upendo hainifaidi.
Wacha nikwambie, kuna watu wengine wanatoa, analeta sadaka yake, lakini ndani yake ana upendo. Juzi kuna kitu kimeendelea hapa, akikuleta afya kwenye kanisa. Hivi nikuuliza, kama una upendo unawezaje ukaenda pale ukachukua bahasha haina kitu ukaileta madhabahuni? Hebu nitoe na maiki kwanza. Bahasha zinaomba utoke nje, watu ambao wako nje wote warudi kanisani.
Sema upendo huvumilia, hufadhili.
Endelea kusoma. Upendo uvumilie. Ndio maana ukiwa ndani mwako na mke wako, jifunze kumvumilia. Ukiwa ndani mwako na mume wako, jifunze kumvumilia, kwa sababu unapokuwa na hasira, mlango wa hasira ni mlango wa kuleta mauti na kumkaribisha shetani akae kwenye malango yako. Anasema upendo unafanya nini? Unavumilia. Ukiona hauna uvumilivu, ujua hauna Mungu, hauna upendo. Nimesemaje tunyooke? Anasema upendo unavumilia, upendo unastiri wingi wa dhambi. Petro ametuambia pale. Upendo ufanya nini?
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, Haujivuni, haukosi kuwa na adabu.
Haujivuni. Kuna watu wana majivuno bwana. Kuna watu wana nini? Wewe hujakutana nao. Nakwambia mimi hivi, mimi hivi. Somi. Mimi mzuri. Anajivuna. Mimi nayo mali. Mimi nayo hela bana. Mimi msomi, naongea na wasomi mimi. Leo unakuta mtu haongei na watu wengine, yeye anaongeaga na wasomi tu. Hiyo ni hatari sana. Mimi marafiki zangu waangalie. Yaani anaangalia muonekano wa nje. Akiona wale wenye vitabu wenye magari, anasema hawa ndo hadhi yangu mimi. Mimi siwezi kukaa na kapuku. Ndio maana kila mmoja awe tajiri.
Amina.
Wewe uliyesema amina, pokea zaidi. Wewe chunguza. Ukifilisika, hata yule uliokuwa unatembea naye rafiki yako anakutia moyo, utamuona. Unajua alikuwa hakupendi wewe, alikuwa anapenda ulichokibeba. Kuna watu upendo wao ni kwa sababu ya vitu. Kile kitu kikiisha, anakukatia na mawasiliano. Hana muda na wewe. Kwa sababu gani? Haoni utakachomsaidia. Lazima ujifunze kuishi na watu, aina za watu uzijue. Jua huyu ananipenda kweli au anapenda nilichokibeba kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa angalia hapa, nakwambia upendo haujivuni. Kuna watu wana mikogo wewe, PhD, mimi msomi. Kama wewe hujaenda shule, hana muda na wewe. Huo sio upendo sasa.
Sema tukuone.
Huo sio upendo. Ndani ya kanisa jamani, huo sio upendo.
Amen.
Yaani unakuja kusalimia, unaruka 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 unaruka. Bwana asifiwe. Jamani, Mnafiki wewe. Ameruka wote hawa, eti anamwangalia fulani.
Sema tukuone.
Tuache hiyo tabia. Acha hiyo tabia. Acha hiyo tabia. Mungu hayuko hivyo. Mimi naonaga hata kwa wachungaji. Tunakaa wachungaji kama mia. Yaani utakuta vituko. Unafikiri ni washirika tu? Hata wachungaji anaangalia ambaye yuko viwango. Labda kanisani kwake kuna watu, labda sijui yuko viko vipi, ndio anakuwa na marafiki zake. Akimwona yule aliyetoka Handeni. Mungu aturehemu. Sema Bwana Yesu, tusaidie, turehemu, tutakase. Tumekosa kabisa mawazo yetu yakuwa ni mawazo ya udanganyifu. Bwana Yesu, tupe upendo wa kweli kutoka moyoni, ili tusiingize tukaenda jehanamu. Bwana Yesu tusaidie, tupe neema ya kupendana sisi kwa sisi, tutawavuta wengi kuja kwa Kristo.
Chezaga wapi? Mwambie wachezaji wako wamejichanganya. Mbona kumbe duniani kama anacheza. Mwambie wewe upendo wako unaoneshaga wapi? Amina. Amen. Nimeona aliyekuja akawaonyesha. Unaona? Ehe. Ehe. Ehe.